Mungu, nimeamka salama, nimeenda kanisani, nimeomba. Yeah.
Uko na pressure kama vile.
Sina pressure, sina pressure kwa sababu tumejiandaa takriban wiki nzima yani. Tuko hapa Benjamin Mkapa, kwa hiyo sina wasiwasi, yani sina pressure.
Wiki nzima mnajiandaa Benjamin Mkapa, mnafanya nini?
Kama kawaida, dua kwanza. Unajua dua ndo kila kitu. Ndio maana kabla ya kuja uwanjani nimeenda kwanza ibadani, nimemaliza ndo nimekuja. Yeah.
Unaweka kuchomoka leo kwa mwananchi?
Yaani sio kwamba na uhakika, yani na 90% ya ushindi kabisa na uona, yani 90%. Yeah, yani sina wasiwasi jua hilo.
Mchezaji wako Lomalisa leo anakipiga dhidi yako sasa.
Mchezaji mzuri ni mzuri, Lomalisa namkaribisha, atakutana na wazuri zaidi yake. Kwa hiyo nadhani atazidiwa kidogo kwa sababu wachezaji wangu leo wanaitaka hii mechi. Yani tatizo sana unakutana na Simba naye itaka mechi.
Unajua wananchi wako moto msimu huu.
Hamna, wala wako moto, wale wapo kawaida. Unajua ukiwa na zali yako, tuseme ukiwa na zali, wao wana zali. Kwa hiyo ile zali yani wanatembea ka upepo fulani hivi. Yani kale tukaita ka upepo fulani. Kwa hiyo na imani kataisha na sisi itafika zamu yetu.
Kwa hiyo una imani kataisha, kwa hiyo msimu huu kama vile mmeshawaachia.
Msimu huu tumewaachia kwa sababu sisi tumechukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo unapoona una uwezo wa kuchukua, tunawaachia na wao wachukua, afu na sisi sasa tunajipanga kuchukua kombe tena.
Rekodi zinaonyesha bana wameshawakanda mara nyingi sana. Nyinyi hamjachoka?
Wametufunga Jumamosi ila sio Jumapili. Angalia rekodi yao vizuri, utakuta ni Jumamosi ila Jumapili kama ya leo hawajawahi kutufunga.
Kwa hiyo baba na mwana unasema leo Jumapili lazima mshinde.
Hawajawahi kutufunga, fuatilia rekodi zake. Na kama wametufunga manake walitudondokea. Lakini mechi nyingi za Simba na Yanga Jumapili, yani ni uhakika. Afu angalia refa anayetuchezeshea mechi ya leo, nadhani unamjua, sitaki nimtaje.
Kwa hiyo nyinyi mnategemea kubebwa na Jonesia.
Yeah. Mimi sijasema.
Kwa sababu ukisema hivi ina maana sasa kuna nguvu fulani nataka kutumia kwa refa, sio kikosi tena.
Hapana. Unajua mpira unakuwa na nyota fulani. Kama wao wanakuwa na nyota na Kayoko Komba, sisi tuna nyota na Jonas Arukia. Kwa hiyo na imani kabisa wana Simba, then leo tunalala hapa leo, kesho ndo tutaamka kwa sababu ushindi wa leo ni mkubwa. Kama ulivyoona, si umeona Mwenyezi Mungu tushamuomba, mambo yanaanza kubadilika. Wanaogopa, wanajua.
Lakini baba na mwana tukizungumzaga nawe kwenye mechi za Yanga wanasema Yanga wako vizuri msimu huu kuliko nyie.
Kumsifia mtu pale anapofanya vizuri ni haki, kwa sababu siwezi mimi nikakusifia vibaya eti kwa sababu wewe labda ni mpinzani wangu. Ni kitu ambacho kiwezekani. Unapofanya vizuri nitakusifia, ukifanya vibaya nitakuponda. Yeah.
Leo kuna tetesi kwamba huenda Aishi Manula asiwepo golini akadaka Ali Salum. Vipi? Hauhisi kama inaweza kawa pengo kwenu?
Haiwezi kawa pengo kwa sababu kwanza yule kipa yule bwana mdogo ananikumbusha Manyika Junior kama mnamkumbuka, Manyika Peter. Kwa hiyo mimi sishangai. Alafu mechi kama hizi ni sawa na unacheza na Ndanda vile KMC, mechi kama hizi. Alafu hazina pressure. Sema mashabiki ndio tuko na pressure, wachezaji wanaga pressure kabisa.
Yaani mechi ya Yanga na Simba siku hizi imekuwa kama mechi ya Ndanda hivi.
Sasa wewe unaenda kutana na yangu naogopa? Mimi hata ukiniamsha asubuhi nicheze naye toka asubuhi mpaka jioni mimi nacheza naye. Sasa mtu kafungwa na EF, mimi nimempiga EF nje ndani. Yaani kumuonesha mimi ni mwamba. Sasa huyo mimi namuogopa shangu.
Lakini sasa kwenye ligi kuna utofauti, wao wana 8 nyinyi mna 7. Mna tofauti, mnazidiwa yani pointi 8.
Sawa, yani hiyo ipo. Hata sisi wakati tunachukua ubingwa tulikuwa tunawazidi pointi nyingi, magoli mengi, manini mengi. Kwa hiyo yani hata wakiongoza, unajua ndio maana nimekuambia kale ka upepo kale katakata, afu itafika zamu yetu.
Ila sio leo.
Yeah, msimu wa kwao lazima tukubali. Yeah.
Leo magoli mangapi sasa kwa hesabu za haraka haraka ambazo umeshaziangalia? Kwa sababu umesema wiki nzima mmejiandaa, isije kuwa mmeweka yale mafekeche ambayo yalisemwa na Sheikh bana, msimu huu mwezi wa Ramadhani msifanye hivyo.
Uzuri uwanja Benjamin Mkapa una makaburi mengi sana, na uzuri Yanga mwenyewe anajua. Ukiingia vibaya kwenye mfumo wa Simba Sports Club, usije ukadhalilika ukapigwa saba. Yaani akidondokea akapigwa saba kama Uloya itakuwa ni dharau kubwa. Mimi nachoomba tu adondokee kama kwa ndugu yake huyo wa Uganda huyu Vipers. Achukue hata moja mbili sawa, zinamtosha. Yaani sitaki nimpige nyingi. Maana huwa akijichanganya anapigaga 4. Wewe mwenyewe shahidi 4. Akijichanganya mimi napiga hata 6.
Hamtaki kabisa watangazie ubingwa kwenu yani.
Ni historia mbaya na haijawahi kutokea. Yaani unajua Yanga anashinda kuelewa. Wewe unasema ukatangaza ubingwa mbele ya Simba. Angalia unaenda kutangaza na Simba ambayo inahitaji mchezo. Unajua kuna Simba za aina tatu. Kuna Simba inayotaka mechi, kuna Simba isiyotaka mechi, kuna Simba ambayo ni fair play. Yaani dakika 45 inakumaliza, dakika 45 wanatufurahisha sisi mashabiki. Sasa huyu anaenda kukutana na Simba, afu anakutana na mchezaji mmoja hatari sana. Saido Ntibazonkiza. Huyo mchezaji walisema mzee mara kawaloga, mara zikafanishewa watu kafunga mwezi mtukufu. Sasa wanaenda kukutana na mchezaji ambao ana hasira nao. Yaani ndio hicho tu naonea huruma.
Wanasema mkandaji wao mkuu leo ni Mayele kama anapokanda siku zote.
Mayele mara nyingi huwa anatuotea, ndio maana ukiangalia mechi nyingi ni za kuvizia vizia. Unajua wachezaji kama wale hawana uwezo. Angalia magoli anayofunga J Bareke fundi, ndio utakuja kugundua kwamba magoli anayofunga Mayele ni ya kuvizia vizia, hayana shamsham. Magoli anayofunga J Bareke kweli yule ni striker, yule ni forward, na ndio maana Mayele alimkimbia Kongo. Unajua ni kwa nini? Alimkimbia Kongo kwa sababu G Bareke fundi hatari yule bwana. Mpenja anakwambia yule jini. Sasa kama Mpenja anakwambia jini, mimi nitasemaje sasa?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Blaza, wewe mnakata matangazo, tuendeleeni. Mimi nimetoka Geita kwa ajili ya hii mechi.
Sawa, tuendelee. Oya, huyu hapa tupige naye basi dakika 3 jamaa.
Dakika hata 2 hivi 3 nini fresh.
Hapo. Hujawasha receiver. Bana, tuko na shabiki wa Simba Sport Club. Wewe umesema umetoka wapi?
Nimetokea Geita.
Bwana Mwanza huko.
Mwanza huko, nimetokea Geita huko tena mbali sana kwa nauli yangu 65,000 kufika hapa Taifa. Nimekuja kuchukua pointi 3 kwa Yanga hapa.
Kwa hiyo nasema Mwangaluka.
Mwangaluko lechiza.
Limola.
Mola sana.
Okaya.
Mola sana.
Manigini.
Balechiza.
Kwa hiyo leo Simba anachukua ngapi?
Leo hapa Simba lazima apige mtu si chini ya goli 3 blaza. Nimetoka Geita, nimemwaga babu na bibi, naenda kuangalia mechi ya Simba. Naelewa? Kwa maana hiyo hapa leo kuna mtu anakufa hapa, kuna mtu anakufa hapa. Hao walishaongea sana. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja, niwahakikishie. Ubingwa bado sana. Yaani ubingwa bado sana. Yaani wananchi wasijidanganye kwamba alishachukua ili kombe, bado ni la kwetu.
Lakini mashabiki wenzako wanakiri, wanasema bana tayari ushaenda kwa Yanga.
Wanaokiri hawajui mahesabu ya mpira. Iko hivi, Yanga aliwahi kuchukua ubingwa pale Kaitaba, tulinyang'anywa pointi 3. Kwa hiyo asijidanganye kwa hii mechi kwamba tayari ameshachukua. Kwa hii mechi bado sana. Mpira ni dakika 90. Bado ana mechi mbele ambazo anacheza nazo. Hajahakikisha kama zote atafanyaje, atashinda. Kwa maana hiyo sisi hapa huyu jamaa leo tunamwaibisha hapa. Ataondoka analia huyu.
Hauogopi msimu wao wako moto wanaozidi point wala nini?
Hawako moto, ni bahati tu. Wana bahati tu basi. Hawako moto, watuzidi chochote. Wangekuwa wako moto, wao si ndio walikuwa bingwa mwaka jana? Kwa nini wanacheza nani shirikisho? Kwa nini wanacheza shirikisho kama wao ni wakali? Mshindi wa pili anacheza klabu bingwa Afrika, lishaingiza shilingi ngapi mpaka saa hizi? Muulize huyu hapa aseme. Kwa sisi na kuhakikishia hivi leo hapa iwe mvua wao wanasema iwe nini, hakuna cha nini. Hapa tunapiga leo, tunapiga vibaya. Nimetoka Geita kwa ajili ya hii mechi. Kwa maana hiyo leo ni ushindi tu hapa.
Kwa hiyo kama walikuwa wameanza kukaa vikao vya kusema ubingwa tayari waviache.
Wairishe. Hiyo kauli waitengue mara moja. Sisi tuliotoka huko mikoani tuna uchungu na hii timu. Ni hivi, hawawezi kuchukua, wafute hilo wazo. Yeah.
Bana, huyu hapa mwananchi mwenyewe amepiga bendera yake. Nakwaje?
Aisa ni poa.
Unajiamini kiasi gani?